Rais William Ruto ameanza ziara yake katika kaunti za kaskazini mashariki mwa Kenya kwa kuzindua baadhi ya miradi katika kaunti ya Mandera. Ziara yake inajia baada ya machifu watano kutekwa nyara katika kaunti ya Mandera na magaidi wanaoaminika kuwa ni wa Al-Shabaab. Aidha, Rais amewahakikishia wakazi wa Mandera kuwa atahakikisha machifu hao wanapatikana.
Kwa sababu ya kutaka kulete hali ya hofu sehemu hii, ati walienda wakashika machifu wetu. I want to promise the people of Mandera, hawa machifu lazima warudi nyumbani, na hawa wakora na wagaidi na wahuni tutapambana na wao. We have significantly downgraded the ability of the Al-Shabaab to unleash violence to the people of northern Kenya. And we will not stop at anything until we make sure northern Kenya is safe like any other part of the Republic of Kenya.
Na ili kuhakikisha wakazi wa maeneo yale wanapata vitambulisho, Rais Ruto ameahidi kutia saini kuondolewa kwa sheria iliyokuwepo hapo awali ya kuwachunguza wakazi wa eneo hilo wakati mmoja anataka kupokea kitambulisho, akisema kuwa wakazi hao sasa watakuwa wakipokea vitambulisho bila shida yoyote na kusisitiza kuwa wataachwa kutengwa.
Kesho mimi naweka sahihi kuondoa kabisa ile ubaguzi ya vetting ambayo watoto wa hapa walikuwa wanahangaishwa nayo, ili mtoto wa Kenya ahesabike kwamba ni mtoto wa Kenya bila ya kujali anatoka jamii gani, kwa sababu sote ni sawa mbele ya katiba ya Kenya na sote ni Wakenya, hakuna mmoja wa kuzidi mwenzake.
Rais aidha ameonekana kuwajibu viongozi wa kisiasa ambao wanasema wanaeneza ukabila nchini, akisema kuwa hao ni viongozi ambao hawana ajenda ya kufanya na haja yao kubwa ni kuleta utengano nchini.
Mimi nataka niwaambie hawa jamaa, if you want a semblance of a competition, look for an agenda. Leave division. Division will not get you anywhere. And the people of Kenya are resolved to unite so that together we can transform our nation.
Rais Ruto akiwataka viongozi kusaza siasa za mwaka 2027. Waziri wa Mazingira Aden Duale na seneta wa Mandera wamempigia debe Rais Ruto, wakiwataka wakazi wa maeneo yale kuungana na kumuunga mkono Rais Ruto kwenye uchaguzi ujao.
2027 sanduku zingine tutashindana, lakini sanduku ya rais ni ya William Ruto. Sanduku ya rais ni ya nani?
Viti za chini watu wanaweza wania, kiti ya president debe ni moja, na hiyo ni ahadi tunatoa mbele ya jamii yetu ya Mandera. Mandera ama gani?
Mary Kyalo, Undugu TV.